Wa tisa Moody Awori, si kwa mzee wetu. Sasa Kasongo, wewe usitume Faruku kutisha tisha sisi hapa na vice president. Hiyo sisi hatuwezi tishika, mnatishika kweli? Sisi hatutaki udeputy president, tunataka kiti chako wewe Kasongo. Uende wapi? Aende asiende jamani? Nataka sasa niwaletee. Karibu Your Excellency.
Wow. Kakamega hoye! Kisa East hoye! Please. Asanteni. Basi tumefika kwa Mulembe Nation leo na tunafurahi kwa vile mmejitokeza kwa wingi. Kwanza tunashangilia DCP Kisa Ground kunyakua uongozi wa ward ya Kisa East na kuweka historia. Ward zote Kenya ni 1450 na hii tayari imeingia kwa mkono ya United Government in Waiting. Na kwa hivyo na nyinyi mmeonyesha ni one term, na nyinyi hamwezi kuuziwa uoga. Na kwa hivyo tumekuja kuwaenzi na pia tukumbushane kwamba wakati umefika wa Kenya tujikomboe. Hii ni ukombozi time. Kwa hivyo nikisema Wiper, nipe komboa Kenya. Wiper. Wiper. Wewe uko tayari kujikomboa? Ukishasikiliza ground vile inaongea, alafu uamue sasa haitakuwa vile tena. Hatuwezi kutawaliwa na serikali ambayo inaua watoto wetu kiholela. Na kwa hivyo nikisema harambee pia munipe nini? Ninyi muonyesha ni one term. Harambee! Harambee! Wiper! Komboa Kenya, Wiper! Mimi nataka nione wakombozi hapa kisha hapa Khwisero. Nyinyi mko tayari? Unajua ukombozi inaandamana wakati mwingine na umwagaji wa damu, kama vile waanzilishi wa taifa hili huko milimani, na nafurahi sana kusikia Riggy G juzi juzi, na tuna uwezo na Kenya imeamua. Je, nyinyi umeamua watu wa Khwisero? Mumeamua watu wa Khwisero? Hebu tuamue kama, kwa sababu ushindi wa kwanza mumeonyesha, sasa msikome, msonge mbele. Na tukiwa hapa, hata elimu Kasongo ameharibu kila kitu. Mimi nilikuwa waziri wa elimu wakati mmoja. Nadhani makosa kidogo nilifanya, niliondoa ile kuchapa watoto na kiboko. Hiyo niliondoa. Lakini kulingana na sheria za watoto duniani kote, hivi tunavyozungumza, kuonyesha uharibifu wa elimu, hata shule zetu watoto hawasomi, zinafungwa.
Kwa sababu watoto wameumia kiakili. Sasa watoto wanarundikana, ile inaitwa year 10. Tumepata habari saa hii tukiendelea, wale watoto 16 waliuawa Gilgil, walichomwa moto na watoto wenzao. Tukiwa hapa mazishi inaendelea na kina Sifuna wako huko wanawakilisha sisi zote. Kwa hivyo naomba tutoe kofia, tukumbuke watoto wetu 16 ambao sasa hivi wanapatiwa the final right. Tuwakumbuke na tukumbuke wale watoto wa Kenya wengi ambao wanaumia kiakili kwa dakika moja. Asanteni na Mungu apumzishe maisha ya watoto wetu hapa. Shule nyingi zimefungwa, Alliance, Loreto, kila mahali, hata hapa. Na unajua sababu? Ni sababu elimu imeharibika chini ya uongozi wa Kasongo. Na ndio tunasema sisi huyu jamaa hatuna chuki na yeye, hatuna chuki, lakini tuko na chuki na msimamo wa kuleta hali ya umaskini ambayo hawezi kuvumilia. Watoto hawana kazi. Tukichukua serikali, tunataka tuhakikishieni, utaona wawekezaji wakitoka nchi zote za ng'ambo, hata huko Ruto ametoka huko, hawaamini yeye, haaminiki. Utaona vile wataleta pesa zao, dola, mayuro na kila kitu, wakiona uongozi usio na wizi. Ile imeharibu Kenya hii ni wizi ya pesa za umma. Sasa unaona hii affordable housing wanaibia nyinyi, hiyo tunasema tutatoa. Wangapi wasema tutoe hiyo, ukazo ni makateli. Hiyo pesa affordable housing hata wanaharibu zaidi. Ati yule PS ambaye anasimamia mambo ya housing anasema